Bodaboda? Labda hii ndio fursa niliyokuwa nikiisubiri kwa muda mrefu, ili mradi niweze kuisaidia familia yangu nayo ije kuwa na maisha bora kama familia nyingine. Niambie ndugu.
Bondeni kweli, tusubirie kwanza kiongozi.
Aha, bodaboda oye. Bodaboda oye. Ah, mambo vipi lakini?
Safi.
Uzima upo?
Uzima upo.
Ah, bwana bwana. Nakuona upo bwana.
Nipo kiongozi.
Au sio? Haina noma. Kwanza hakuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kuhitimu somo lenu la bodaboda. Sijui tumeelewana bodaboda.
Ndio kiongozi.
Na ninachowasihi, naomba muwe makini mkiwa barabarani katika vyombo vyenu vya moto, kwa sababu ajali zinatokeaga kila wakati kutokana na vyombo vya moto. Wewe utapomuona mwenzio anakuja kushoto, basi jaribu kuepukana naye. Kaa katika seti yako ambayo ipo sahihi. Unamwona mwenzako anakimbizana na wewe ukakimbizana, inakuwa hiyo haifai. Sijui tumeelewana bodaboda. Kuna mtu labda mwenye la ziada? Ndio bwana bwana.
Kiongozi, inakuwaje au ni vipi endapo unapokutana na abiria msumbufu kwenye malipo ya aina yoyote?
Naam. Abiria wasumbufu wapo, lakini hakuna budi kuweza kuwa na busara na kuwanyenyekea abiria wetu. Basi tukiwa na busara na hekima, kazi yetu ya bodaboda itaenda vizuri. Wapo matajiri ambao ni wasumbufu sana na abiria wetu ambao ni wasumbufu. Hivyo basi ninachotakiwa ni busara na hekima, tutafaulu mtihani wetu. Sijui umeelewa bwana bwana?
Sawa kiongozi, mimi nimekuelewa.
Ndio.
Yangu ni hayo.
Basi haina shida, mimi nilikuwa naelekea kati hapo.
Oa bwana mwalimu wewe.
Naam.
Tegete bondeni bwana, ameweka bondeni hapo.